Ukistaajabu ya Musa ya Firauni hayatakuacha salama. Pichani na mwanamke kutoka Hispania anaitwa Angels Duran. Sasa hivi ana umri wa miaka 58 kutoka Galicia, Hispania. Sasa nakujuze tu kwamba mwaka 2010 akiwa na miaka 49 alijitokeza rasmi hadharani na kudai kwamba yeye ndiye alikuwa ni mmiliki halali wa jua pamoja na nyota. Alitaka watu waanze kulipia kodi jua na alikuwa na hati miliki kabisa za jua hilo ambalo yeye anadai kwamba analimiliki. Taarifa iliyoripotiwa na mtandao wa Daily Mail wa Uingereza Novemba 29, 2010 ilisema kwamba Angeles Duran, mwanamke wa miaka 49 kutoka mjini Galicia, Hispania, mwezi Septemba mwaka huo 2010 alidai kwamba yeye ndiye alikuwa ni mmiliki halali wa jua na nyota za angani na alikuwa na hati miliki kabisa, na alisema kwamba ana mpango wa kulipisha ushuru kwa watu ikiwa tu kama wanataka kuendelea kufurahia mwangaza na mionzi ya jua hilo. Taarifa ilisema kwamba watu walimuona kama mwendawazimu kwa sababu haiwezekani kwa nchi au mtu binafsi kujitokeza na kusema kwamba yeye ndiye mmiliki wa jua, nyota au mwezi, lakini kwake ilikuwa ni tofauti kabisa kwa sababu alikuwa serious kabisa kwa madai yake na alikuwa anaonyesha kabisa hati za umiliki wa jua kama vile ambavyo wewe una hati ya kumiliki kiwanja au una hati ya kumiliki nyumba. Yeye alikuwa na hati ya kumiliki jua na nyota, na hati hizo za umiliki alizipata kutoka katika serikali ya eneo lake alilokuwa anaishi huko Galicia, mpakani mwa Spain pamoja na Ureno. Angels tayari alikuwa ameshawasiliana na Wizara ya Viwanda ya nchi hiyo na akaeleza kwamba madai yake hayana hasira hata kidogo, ni madai halali, na akahoji kwamba ikiwa unaweza kuweka watu walipe ushuru kwenye mito au maziwa, iwaje utashindwa kuweka watu walipe ushuru kwenye jua? Anasema kwamba baada ya kusoma taarifa kuhusu mtu mmoja kutoka Marekani alijiandikisha kwamba anamiliki mwezi na nyota zake angani, na yeye ndipo akaamua kulivalia njuga swala hilo apate umiliki wa jua. Anasema kwamba hakukuwa na ujanja, niliunga mkono madai yangu kihalali, mimi sio mjinga, naijua sheria vizuri. Mwaka 2016 mitandao iliripoti kwamba mwanaume Dennis Hope kutoka Marekani aliandika barua kwa ofisi za Umoja wa Mataifa kuomba umiliki halali wa mwezi kwa sababu kuna makubaliano ya Umoja wa Mataifa yanayosema kwamba hakuna nchi yoyote yenye haki ya kujitokeza na kudai kwamba inamiliki jua, mwezi au nyota. Lakini makubaliano hayo hakuna yalipomtaja binadamu kwamba naye hana haki ya kujitokeza na kusema kwamba anamiliki. Kwa hivyo Bwana Hope yeye aliandika barua ya kuomba umiliki wa mwezi na akapewa umiliki wa mwezi huo. Mimi naitwa Felix Mwenda, usiache kusubscribe katika chaneli yetu na ili uendelee kufaidika au kupata taarifa nyingine nyingi tu ambazo tunakuwekea hapa.